Na karibu sana mwanamichezo, hii ni Mawengi TV na kama kawaida siku zote watu tunazungumza habari za michezo ambazo zinakuwa zinachukua nafasi sehemu tofauti tofauti, lakini hapa ndo ni sehemu ya kuwakutanisha wadau ambao wao kazi yao kubwa ni kuitazama na kuizungumza michezo kwa kiasi kikubwa. Mimi ni Benedicto Misana na niko na leo hii niko naye mgeni ambaye tutakuja kuzungumza naye hapa mambo mengi kweli kweli ambayo yanahusiana na masuala mazima ya michezo. Mda wangu ambao tutakuja kumsikia hapa kwa mara ya kwanza kabisa akionekana na kusikika kwenye studio hizi za Mawengi TV ni si mwingine ni mwenyekiti wa chama cha soka manispaa ya Tabora, na si mwingine ni Samwel Malle ambaye tumeamua tukukutanisha naye na tuzungumze mengi yanayohusiana na masuala ya soka katika manispaa ya Tabora, lakini vile vile na Tabora kwa ujumla na Tanzania kwa ujumla, kitu gani ambacho kinajiri. Sawa, mwenyekiti, kwanza karibu sana kwenye studio za Mawengi TV na unakuwa ni kiongozi wa kwanza kwa mwaka 2024 kutufungulia mahojiano na kutukutanisha wadau wa michezo. Karibu sana.
Mimi nikushukuru sana na nishukuru kwa fursa hii kwa kupata nafasi ya kuwa kiongozi wa kwanza kama ulivyosema kwenye studio yenu. Lakini pia kwa ujumla sisi kama manispaa ya Tabora, chama cha soka TUFA hatujambo.
Hamjambo. Sawa. Kama mjambo na sisi hatujambo na mtazamaji kwa jambo, lakini tuanze kidogo. Mwaka 2023 ulikuwa ni mwaka gani kwa upande wenu kwenye michezo na umeacha historia ipi kwa upande wa TUFA?
Mwaka 2023 ulikuwa ni mwaka mzuri, mwaka ambao tumetekeleza majukumu kwa mujibu wa katiba yetu na kanuni zetu ambazo zinatuongoza. Na ukirifaa kwenye katiba, ukiwa mwenyekiti pamoja na jopo lako la viongozi, kuna mambo mawili mnatakiwa mfanye. Jambo la kwanza, kuhakikisha ligi daraja la 4 mnasimamia vizuri, bingwa anaweza kupatikana. Lakini pia jambo la pili na la msingi sana ni mkutano mkuu. Haya ni mambo mawili ya msingi sana ambayo unatakiwa kuzingatia wewe kama kiongozi mkuu wa chama. Na haya mambo yote mawili tuliweza kusimamia vizuri, ikiwemo ligi daraja la 4 pamoja na mkutano mkuu. Tukija kwa upande wa ligi daraja la 4, mwaka huu kulikuwa kidogo na utofauti. Utofauti unakuja wapi? Utofauti unakuja kwenye washiriki, kwa maana ya wachezaji. Tunatumia mwaka huu ama kuanzia mwaka jana tumetumia wachezaji chini ya umri wa miaka 20. Hiyo ni miongozo ya TFF ambayo imeshuka taarifa then sisi TUFA. Kwa hiyo tulitumia mfumo huo wa ligi daraja la 4 kwa maana ya kuchezesha vijana zaidi chini ya umri wa miaka 20, na tulisimamia vizuri. Sisi tumekuwa chama cha mfano kuhakikisha tunapata vijana kweli wenye umri chini ya miaka 20 na miaka chini ya miaka 20. Kwa hiyo hilo tumepambana sana na mpaka hatua ya mwisho tulipata bingwa ambaye ni Kanyenye. Ni Kanyenye ambaye kwa kweli baada ya kupata yule bingwa tukampeleka na daraja la 3, baada ya hapo akaingia kwenye ligi daraja la 3. Lakini changamoto ambazo tumekumbana nazo na moja kwenye eneo hilo, to be honest, moja ya jambo ambalo litamtambulisha huyu mtu ana umri wa miaka 20 ni cheti cha kuzaliwa.
Cheti cha kuzaliwa.
Sisi tunaangalia cheti cha kuzaliwa.
Kabla tuende huko kutazama huko kote kwenye masuala ya umri, turudi kwanza kwenye chama chenyewe baada ya kufanikisha hilo, lakini wadau wenyewe walikuwa wanasemaje kwamba wamefanikisha mkutano mkuu, wamefanikisha daraja la 3 na mashindano mengine. Wadau wenyewe ambao walikuwa ni custodian yenu ama wahusika wenu wakubwa, wao walikuwa wanawashukuru kwa lipi au wanakuwa wanawazungumza kwa lipi?
Kimsingi sio kwamba wanatushukuru kwa sababu sisi tunatekeleza majukumu ya msingi
na ushiriki wao.
Majukumu ya msingi kama kiongozi ni kutekeleza haya ambayo nimesha kuambia. Kwa hiyo maana yake ni kwamba wanaendelea kutusisitizia tuhakikishe taratibu zote tunazisimamia vizuri ili mambo yaweze kwenda vizuri. Maeneo ambayo wanatupongeza sana ni baada ya kuona sasa maeneo mengine kidogo umri wa vijana ni unatofautiana na sisi, wakasema nyinyi manispaa ya Tabora kuna jambo zuri mmefanya. Juzi tulikuwa kwenye fainali ya mkoa. Nilikuwa na kiongozi mmoja, tukawa tunazungumza, akaniambia kwa kweli manispaa kuna kitu tumejifunza, mmesimamia kwenye zamu yenu, mmetekeleza vizuri. Lakini kingine ambacho kwa upande wa wadau, kwa namna ambavyo tumesimamia majukumu yetu, wanatupa heko ni namna gani tunavyokuwa active. Chama chetu kimekuwa chama cha mfano of course, kwa sababu inawezekana tuko mjini.
Yeah.
Hatujalala hata sasa hivi tunavyozungumza, hapo baadaye tutazungumza pia vizuri nini mikakati yetu ambayo tunayo.
Ndio.
Kwa hiyo hii ni picha halisi ya mwaka 2023 namna ambavyo tumetekeleza majukumu yetu.
Sawa, moja ya changamoto kubwa, moja kati ya kero kubwa ambayo wakati mnaanza harakati zenu za kutimiza sehemu ya wajibu wa kikatiba ilikuwa ni malalamiko ya baadhi ya vilabu. Kwa mfano Sabasaba kutoka Mwanza Road walikuwa wanalalamika kwamba kuna namna wa kushirikishwa kwenye baadhi ya maamuzi. Moja ya maamuzi ambayo kushirikishwa ni kwenye mkutano mkuu, baadhi ya wajumbe kutokushiriki. Hili mlimalizaje? Na pengine nini ilikuwa ni shida ya wao kutokushirikishwa mapema?
Iko hivi. Uongozi ni mashirikiano. Kwenye uongozi kuna cheni fulani. Kwa mfano, nikupe mfano mzuri. Viongozi wa vilabu wanafanya uchaguzi kutafuta viongozi wao. Viongozi kwa maana ya wanachama, sorry, wanachama wanafanya uchaguzi kutafuta viongozi wao wa club. Viongozi wa club wana jukumu la kushiriki kwenye uchaguzi wa kuweka chama cha mpira level ya wilaya madarakani. Na viongozi wa wilaya wanashiriki uchaguzi wa kutafuta viongozi wa mkoa. Viongozi wa mikoa yote Tanzania wanashiriki moja kwa moja kuweka madarakani na TFF. Sawa sawa, eh?
Ndio.
Unaona hiyo cheni? Hiyo cheni kama kuna sehemu kuna mtu mmoja atashindwa kutekeleza majukumu yake, ndio utagundua kuna dosari.
Sasa ambao ni nyie au washirika wenu?
Sawa sawa, eh? Twende taratibu, twende taratibu. Sisi wanachama wetu wa moja kwa moja ni vilabu. Kwa namna moja ama nyingine, kama timu vilabu viongozi wao wamelegea, inawezekana kukatokea dosari.
Ndio.
Hiyo hapa tunajaribu kutoa elimu. Sawa sawa, eh?
Ndio.
Vilabu kama kuna timu imesinzia, uongozi hauko thabiti, maana yake unaweza ukaanza kutafuta mchawi, mchawi ni nani. Lakini kimsingi upande wa Sabasaba, timu kongwe katika manispaa ya Tabora, kwa historia imeanzishwa miaka ya 70. Jambo la Sabasaba tumelimaliza. Bahati nzuri kiongozi wa Sabasaba Ramadhan Faraji na mimi ni tuna mawasiliano ya karibu, kuna sehemu tunakutana, tumeshalisolve vizuri, lakini nitoe wito kwa vilabu kupitia hili.
Sasa kabla tujaenda kwenye wito, turudi kwenye issue nyingine.
Tutumie ndio
Issue iliyofuata ni kuandaa daraja la 3, daraja la 4 wilaya.
Daraja la 4 ndio.
Kulikuwa na sintofahamu ya baadhi ya wachezaji kwenye issue ya umri. Umezungumza kuna timu ambazo shaka yao ilikuwa ni issue ya umri. Lakini nyinyi mkoa kuna namna mnashindwa kuisolve. Pengine hii wadau mlikuwa mnawajibu nini mpaka wanashindwa kuendelea kuhoji?
Sisi shindano lolote kabla hatujaliandaa tuna vikao isivyopungua vitatu. Na sasa hivi kuna shindano tunakwenda kuliandaa, tunatarajia kuwa na kikao cha kwanza, kikao cha pili, kikao cha tatu. Sawa sawa, eh? Kwenye vikao hivyo vyote tunazungumza namna bora ya kwenda kuandaa. Tunazungumza changamoto ambazo mwaka jana imetokea, mwaka huu isitokee. Tunawaruhusu watu wafunguke kero walizo nazo, wasikae nayo, kwa sababu tumekuwa mimi na uzoefu Watu wengi sana wanahifadhi kero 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 mpaka baadaye inaondoa ule ushirikiano wa moja kwa moja.
Inakuwa kubwa.
Kwa hiyo kwenye eneo ambalo umezungumza kwamba watu wakizidi umri namna gani mnatatua, namna bora ya kutatua suala la umri ni cheti cha kuzaliwa ambacho ni document ya kiserikali.
Ndio.
Mtu yoyote akisema na cheti cha kuzaliwa, sisi hatuwezi kupinga.
Ndio.
Kwa sababu RITA ndio wanahusika na mambo haya ya document, na tulikubaliana kwamba jamani, kwa sababu kulikuwa na option mbili kwamba jamani, tukiona huyu sura yake kama vile mzee mzee, mnasemaje? Watu wakasema tutaangalia hizo, lakini hasa hasa kama mtu ana cheti tuzingatie hiyo. Lakini pia kwenye mazungumzo yetu tukawa tumeafikiana kwamba tuhakikishe, kwa sababu sisi sote tunaokaa kwenye vikao ni viongozi, usilete mzee. Kama kuna ligi ya wazee iko Tufa Cup, sawa sawa, eh?
Ndio.
Tukimaliza daraja la 4 tutaenda Tufa Cup au tutaenda Azam Sports hatua ya wilaya, wakubwa tutaingiza huko.
Ya wilaya ndio.
Kwa hiyo huku chini usilete. Tathmini yangu kwenye eneo hilo, tulifanikiwa sana. Nimekuja kukutana na malalamiko kidogo, ukiangalia kwa sura unaweza kusema kweli huyu mkubwa, kama wachezaji wawili, lakini wana vyeti.
Unasema huyu. Yeah.
Ila mimi nikaona kweli huyu ukilinganisha na huyu, kwa sababu naangalia mimi mwenyewe mwalimu wa mpira wa miguu, kijana mwenye umri wa miaka 20 ukiangalia kwenye appearance yake unaweza kugundua kweli huyu sio chini ya miaka 20, huyu anaweza kana 23, 24. Lakini bahati nzuri hapa mjini tunafahamiana.
Kwamba ukimwona huyu
Kwa mfano kuna mchezaji mmoja sitaki kumtaja jina, nilimwona daraja la 3. Mimi naingia hapa mjini anacheza.
anacheza na kwenye ligi yako alishiriki.
Mimi hapa na miaka 10 hapa. Sio kwa ligi yangu hiyo nyingine. Kwa hiyo nikasema ndio changamoto. Kwa hiyo picha halisi, uongozi wetu ni uongozi shirikishi. Mimi nafikika.
Ndio.
Mimi kwenye mashindano yangu muda wote nipo.
Upo.
Na hilo unaweza kuwathibitisha wewe.
Sawa.
Uwanja wa Vita kutoka mchezo wa kwanza wa ligi yoyote. Kama sipo basi ni majukumu tu yamenibana, lakini kimsingi nahudhuria.
Ndio.
Kama kuna mtu ana kero, maana yake nataka kuona huyu mtu kero yake na alichokisema ni sahihi au vipi.
Sawa, kuna mwanatabora anatamani kujua pengine kitu gani kilipelekea timu kushuka mpaka kufika 8 kwenye daraja la 4 kwa msimu uliopita.
Yeah, mambo ni mengi. Jambo la msingi kwanza ni waraka wa TFF wa kutaka tutumie vijana. Timu nyingi sana zinapofika nyakati za ligi daraja la 4 wanasema fulani uko Kariakoo njoo, sijui uko Kidato njoo, sijui uko hapo njoo.
Njoo wanakusanyana.
Timu ambazo zimeleta wachezaji chini ya umri wa miaka 20 ni zile ambazo zinakaa through a year na wachezaji. Na nitoe mfano mzuri, mfano tu kidogo. Ukienda Kanyenye, muda wote unaweza kukuta kuna timu pale inacheza.
Zinacheza ndio.
Ukienda Kiloleni huku unakuta viwanja kuna wachezaji. Natoa tu mfano kidogo. Lakini pia ukienda Chipukizi unakuta kuna vijana wanacheza. Ukienda The Kick Mwinyi unakuta kuna vijana wanacheza. Ukienda Ng'ambo. Hiyo ni mifano chache ambayo nimetoa.
Ndio.
Sasa kama kuna timu ambayo haina program ya vijana ambayo sasa hivi ndio focus yetu, focus ya shirikisho, focus ya taifa, focus ya TUFA, tuwekeze kwenye vijana.
Ndio.
Siku moja nitakukaribisha siku ya Jumamosi au Jumapili uje uwanja wa kumbukumbu ya vijana wa mji, sio kwamba kuna timu pale, hapana. Vijana wote wa mji katika manispaa ya Tabora.
Kama senti. Yaani tuseme kama senti.
Jumamosi, Jumapili saa 2 mpaka saa 4. Tumetenga program pale kwa kushirikiana na chama cha makocha TAFCA kuhakikisha angalau katika manispaa ya Tabora tunazalisha generation mpya.
Tunazalisha vijana ambao watakuwa wachezaji wa kesho. Tunafahamu sasa hivi mpira ni ajira, pamoja na kwamba ni burudani. Kwa hiyo malalamiko ya timu kupungua iko kwenye mantiki hiyo kwamba si timu zote ilikuwa na vijana. Kukaa na vijana ni gharama. Sawa sawa. Kwa mfano timu zingine wanasema bana, wale wakubwa wanachangishana, labda wanaingia kwenye ligi yoyote kwa mfano. Watoto unakaa nao vipi? Kwa sababu wengi ni chini ya umri wa miaka 20, watoto wa shule, wengine wamemaliza. Ukisema wawe na muscles za kiuchumi ni ngumu. Kwa hiyo changamoto kubwa ya timu kupungua ni hiyo. Ni kuahidi mwaka huu sasa 24, kwa sababu tumeshaanza program. Tunatarajia kuongeza timu kutoka zilizopo angalau ziweze kupanda.